Unyama mwingi sana na hii hapa ni Gold TV. Mimi ni Popa Zedoni. Hapa niko eneo la kijiwe cha Mang'ombe hapa katika mji wa Masumbwe. Wana kibao kwa ajili ya show kubwa kabisa katika wilaya hii ya Mbogwe. Nazungumzia show ya MC Kinata, lakini mtoto wa nyumbani naipata kuwepo. Bwana wana vipi? Kama kawa. Nakuaje? Fresh sana. Bwana, nyinyi ndio tunawategemea sana kwenye show hii. Nyinyi ndio ambao mtakuwa mnaleta watu na kuwaondoa, au sio? Mnazungumziaje show? Nianze na Mwamba.
Hakika kabisa.
Nani unaitwa kwanza?
Naitwa Jeshi.
Jeshi.
Jeshi inapatikana kijiwe cha Mang'ombe Night Club, tuko karibu kabisa hapa.
Yep. Niambie mwanangu, inakuwaje show?
Kusema kweli, shikaji waga sisi tunawakubali na ni wanetu sawa. Kwa sisi tunakwambia kwamba sisi tutawapa company na tutawasupport sana. Wasijali, tuko pamoja sana.
Okay.
Kabisa.
Lakini nyinyi ndio tunategemea kwenye usafiri, manake mtakuwa mnaleta watu na mnaondoa. Show wanasemaje mtaani?
Mtaani kwa kweli, kwa tetesi tunazosikia kwamba wanakubali na wanaelewa kipindi. Bila shaka hata nani zishatembea mtaani, ila wahuni wengi mtaani wanasema kwamba oya oya nini tunawaleta kwenye shughuli zenyewe.
Bwana huyu Jeshi ninaye mwana mwingine. Mwamba, mambo vipi?
Fresh.
Nani huyu?
Jovin.
Jovi.
Jovin.
Okay, Jovi, niambie show ya MC Kinata unaizungumziaje siku ya Ijumaa hapa Mwang'ombe?
Hapo tutasikiliza akitunukisha mambo atakaa fresh. Tunaamini atapiga show, si tupo makini, tuko naye.
Kijiji huko unakiambiaje sasa kuhusiana na show hii?
Kile kijiji mpaka tukienda kama leo tutawapa taarifa ili Ijumaa aweze kufika sehemu husika.
Bwana nakuaje mwanangu?
Shwari, inakuwaje brother?
Kama kawa, niambie.
Fresh. Fresh.
Mzuka. Mimi naitwa Popa Zedoni, wewe?
Kama kawaida mwanangu. Ah, mimi naitwa Teule.
Niambie show ya mwenetu MC Kinata unaizungumziaje?
Ah, hii mwanangu show naona itakuwa ni show kubwa sana. Kwanza watu inatakiwa kwanza tuwe tunawahamasisha watu ili waje kwa wingi. Na sisi kwa kuwa tunasafirisha watu, itabidi tuwe tunawaleta kwa wingi sana sana.
Nyama mwingi kika vipi leo?
MC Kinata ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana katika nchi ya Tanzania. Pengine ujio wake hapa, wewe kama mzee wa usafiri, mzee wa bodaboda, watu wanasemaje huko mtaani kidogo?
Kwanza cha kwanza ni kupongeza kwanza kufika katika kijiwe cha Mang'ombe. Wengi tulikuwa tunakuona kwenye mtandao. Kwanza tumefurahi sana kukuona kwa mara ya kwanza kuona live. Sasa hivi tunasema kwa tunakupongeza tu kwanza kwa ujio wako tu hapa Mang'ombe.
Okay. Bwana, kuna mwana wa Yanga nini? Kapiga jezi ya Yanga hii. Hawa ndio mabingwa wa nchi bwana. Hongera sana mwanangu. Unaitwa nani? Mimi naitwa Popa Zedoni.
Kwa jina naitwa Sabasaba Madagi.
Okay, Sebastian, niambie ujio wa show ya MC Kinata unazungumziaje hapa kwenu?
Sasa hapa nimekuta maajenda ambayo mnaiongelea bado sijaelewa.
Okay, sawa bwana, haina noma. Jamaa anasema ajenda nini? Oi. Kama kawa. Jeshi. Hii nini?
Hii senene.
Senene. Hii senene hii.
Senene.
Kwetu huku ndio yenyewe Bukoba hii mwanangu. Hii umeitoa wapi sasa hii?
Bukoba kwa mnadani hapo.
Sasa uniachie mwanangu au? Niondoke nayo? Mimi naitwa Popa, wewe unaitwa nani?
Na mimi naitwa Samuel Sililo ila kwa jina la utani Dadi.
Okay. Dadi. Bwana huyu baba, niambie show ya MC Kinata unazungumziaje?
Yenyewe itakuwa kali. Ngoja tusubiri, sisi wana tutaenda kuisherekea kwa wingi, tutajitokeza kama inavyotakiwa.
Okay. Sawa. Bwana Jeshi, mimi nataka niongee nawe tena mwanangu.
Karibu ndugu yangu.
Jeshi, nini ambacho yani ni kitu gani ambacho kwa sasa hivi kimekuwa ni maarufu sana katika eneo hili ama mji huu wa Masumbwe?
Maarufu sana mimi naweza kuzungumzia kwamba tuseme labda kwanza matukio hapa na pale, bodaboda kuuawa nda kwa ndio kitu ambacho kinatufanya labda kinakuwa maarufu sana kushinda mpaka kazi zingine ambazo tunazifanya.
Wanawaua yani.
Yaani tunauawa kishamba sana.
I say poleni sana.
Asante katika hilo ndugu yangu. Ila katika upande wa wasanii hawa ndugu zangu mimi katika vitu kwanza ambazo mimi kwanza idea yangu mimi kwanza waga ni muziki. Waga napenda sana ila sema sijapata nafasi hata mimi ya kufanya kitu au ya kuchukuliwa na kitu sema.
Wewe mwanangu nao unaimba.
Mimi nasema tu yani kwamba katika maisha fulani hivi sasa.
Mwana huyo hapa anaimba. Sasa nataka nione kama anaimba. Hebu leo nipe mistari kidogo. Au nianze mimi? Wanaona gere ninavyotesa mimi. Nipe mistari mwanangu.
Yeah, of course kuna mstari mmoja hivi nayo lakini Bongo Flava sio hip hop sawa.
Yes.
Inasema kwamba ni nyimbo fulani tu hivi nilimwimbiaga mwanamke fulani hivi ambaye nilikuwa namuelewaga kwamba hata kama yuko mbali, hata kama yuko mbali we mbali we mbali na wewe, nachokomba penzi univumilie, hata kama niko mbali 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 na wewe.
Nipe mistari, nipe mistari.
Ase ndugu yangu, tuishie hapo, nisije nikatoa kipande sawa.
Ngoja na mimi naunganisha hapo hapo. Hata kama uko mbali nitakupenda hivyo hivyo kwa sababu mapenzi sio pesa, mapenzi.
Sikiliza
Bwana mwana, asante sana, shukuru sana.
hakika ndugu yangu, sijali sana.
Bwana wana, mimi nawashukuru sana.
Oya oya mwanangu, hakika.
Yaani kama vipi? Ijumaa hapo Mwang'ombe au sio?
Oh nini oya oya.
Hey.
Fresh wanangu. Kama kawaida.
Mnapatikana
Mwanangu, si ni 88.7 Gold FM kama kawaida. Jeshi kamili gani? Fresh sana. Bwana, ndipo unapomaliza namna hiyo kijiwe cha Mwang'ombe. Hawa ndio tunawategemea sana kwa ajili ya usafiri siku ya Ijumaa tarehe 3 hapa Popa the Don.